Kwa hiyo kwa Mkristo ni haramu kabisa kutoa kafara ili upate utajiri. Ili upate utajiri ukitoa makafara, wewe ni mshirikina, hawana mbinguni. Kwanza wewe sio Mkristo. Yaani mtu anayetoa makafara sio Mkristo. Kajivisha jora Ukristo tu, lakini kimsingi sio Mkristo.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Nasifiwe sana. Mimi naitwa mchungaji Medadi Kiabashasa. Leo hii nimeweza kuwaita waandishi wa habari, nami nishukuru kwa wito wenu, mmekuja kwa wingi. Mungu awabariki sana media zote mliokuja. Na lengo la kuwaita hapa ni kutaka kuongea nanyi, kuweka mambo sawa kuhusu Pasaka, maana mnajua kipindi hiki ni kipindi cha majilio ya Pasaka. Sasa niliona mtu mmoja anajiita Prophet IPM, aliwaita pia waandishi wa habari, akasema nimewaita kwa lengo la kuambia kwamba sisi kanisa letu tuna imani ya kuchinja, kwa hiyo tutachinja ili zile nyama wale yatima na maskini. Hilo alikunishughulisha, lakini katika kuongea kwake akachomeka maneno mawili au matatu. Akasema Pasaka maana yake ni kuchinja, na akasema Pasaka akasema baba yetu wa imani ambaye ndiye kiini cha Pasaka hii Ibrahimu alichinja, lakini pia akasema ya kwamba Yesu alichinja. Yesu alichinja Pasaka, kuna wao wanachinja Pasaka wanyama, zile nyama wanakwenda kula maskini. Hasa hii kanistua kidogo, ndio maana nikaona ni bora waandishi niwaite ili kuweza kuweka mazingira sawa. Ili jambo aliloliongea Prophet IPM si kweli. Si kweli kwamba Pasaka maana yake ni kuchinja, si kweli. Jambo la kwanza, Pasaka maana yake sio kuchinja. Pasaka maana yake ni Kiingereza nasema ni pass over. Pass over, kupita juu ya. Pass, kupita, over juu ya, kupita juu ya. Kwa Kiebrania wanasema ni passe. Kama passe wakiwa na maana hiyo hiyo ya kupita juu ya. Ikaja au neno piski, ikaja Pasaka kwa maana ya kupita juu ya. Kwa hiyo naomba sema Pasaka maana yake ni kuvuka juu ya, kupita juu ya, sio kuchinja. Hata unaposema kupita juu ya maana yake ni nini? Ilitokana na nini? Sasa anajaribu kuunganisha maneno na kupotosha kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakati wako Misri, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12, akawaambia nitawakomboa. Huyu Farao nimeleta mapigo 9, baada amekuwa na moyo mgumu. Sasa kuna pigo moja ambalo talileta la mwisho, ambalo pigo hilo ni pigo la kuua wazaliwa wa kwanza wa nyumba ya Farao na Misri nzima ya wanadamu na wanyama wa kufugwa. Kama ni mtoto wa kwanza firstborn, nitamuua kupitia malaika wangu. Kitendo hicho kitamuuma na atakubali kuachia wana wa Israeli. Kwa hivyo huyo Farao ili awaachie lazima niangamize wazaliwa wa kwanza wa wanae firstborn wa mnyama na firstborn wa wanadamu. Kwa hiyo ili nyinyi msiangamize wana wa Israeli, itabidi mkae kwenye nyumba siku hiyo, alafu mchukue mwanakondoo au mwanambuzi wa mwaka mmoja. Huyo mtamchinja bila kumvunja mifupa. Masharti mnamchinja asivunjwe mifupa. Mnamchuna vizuri, msivunje mfupa hata mmoja. Alafu yule mnyama mtambanika. Ila kabla ya kumbanika yule mnyama mtamla, lakini si kwa kumpika au kumchemsha, mtamuoka. Mtamuoka, alafu mnamla kama nyumba, kama familia. Ile damu yake sasa mtakwenda kuipaka kwenye miimo ya mlango. Ile damu itapakwa kwenye miimo ya mlango, ile damu itapakwa kwenye kizingiti cha juu. Yule malaika ambaye anaangamiza atakapopita pale ataweza kuona ile damu, ataweza kuangamiza. Nyinyi mtakuwa mko salama. Kwa hiyo hicho ndio kitendo ambacho walikuwa wanakifanya, ndio ikazaliwa neno Pasaka, kupita juu ya. Mungu anawaambia malaika atakapokuja yeye atakuwa anapita juu ya, yani juu ya miimo, juu ya nyumba zenu, ana pass over, anapita anaona nyumba isiyokuwa na damu kwenye miimo, ndio anaua mzaliwa wa kwanza wa mnyama na mwanadamu. Hiyo ndio maana ya Pasaka. Maana ya Pasaka sio kuchinja. Maana ya Pasaka ni kupita juu ya zile nyumba za Waisraeli ambazo zimepakwa damu, malaika kuweza kuua wa firstborn wao wa wanyama na wanadamu. Hiyo ndio maana ya Pasaka. Sio kama alivyoongea Prophet IPM kwamba Pasaka maana yake ni kuchinja. Huu ni upotoshaji. Yeye tu ana agenda yake ya siri nyingine.
Lakini jambo la pili akasema anachinja wanyama, alafu zile nyama, kama nilikuwa anachinja wanyama akasema jamani, mimi nachinja wanyama wangu nitawapa watoto yatima na wajane, mimi sikuwa na neno, hiyo ni hali yake mwenyewe. Lakini kilichokuja kunistua ni kunasibisha na imani yake ya kuchinja na imani ya Kristo kwamba Biblia imeagiza hivyo. Hakuna andiko lolote ambalo Biblia imeagiza kuchinja wanyama, kwamba yao mchinja wanyama wale zile nyama mnyama makafara, kutoa makafara ya wanyama alafu zile nyama muweze kuwapa yatima, hilo andiko hakuna. Waisraeli walipochinja ule mnyama mwanakondoo, zile nyama waliwaambia wale wao kama wao na familia, sio kwenda kuwapa yatima wala wajane, hiyo kitu hamna. Kwanza huwezi kumsaidia mjane na yatima kwa kumpa nyama ambazo anakula siku mbili zinaisha, akienda chooni akijisaidia zimeisha. Kumsaidia, usaidizi wa kweli wa yatima na wajane ni kuwasaidia katika mahitaji yao, kuwasaidia kuwatoa kwenye shida zao. Kivipi? Kama ni mjane unamfuata, mama una shida gani? Umefiwa na mume, unaweza kufanya biashara? Ndio. Mtaji kiasi gani? 100,000, unampa 100,000. Huko ndio kumsaidia, sio kumpa kiroba cha mchele, sio kumpa nguo kanga moja. Kama ni yatima unataka kusoma, ndio unaenda unamsomesha, unamlipia ada, unampa uniform, unampa fani. Huko ndio kumsaidia, sio kumpelekea vyakula vilivyotolewa makafara. Sasa jambo lingine akasema Pasaka Yesu alichinja, akatoa andiko la 22:7 Luka kwamba Yesu alichinja Pasaka. Kwa hiyo tunachinja. Hakuna andiko ambalo linasema Yesu alichinja Pasaka, ila andiko linasemaje? Ile Luka 22 ule mstari wa 7, andiko linasema hivi, 22:7, andiko linasema hivi kwenye Luka: ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka, ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Nani alipaswa kuchinja Pasaka? Mwandishi anaeleza kwa lugha ya jumla, Wayahudi waliagizwa na Nabii Musa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 6 na ile kitabu cha Kutoka sura ya 12 kwanza mstari wa 24. Waliambiwa mtakapokuwa mmeingia kwenye nchi ya ahadi, mtakapokuwa na Bwana Mungu wenu, ili tukio la kukumbuka mlivyokombolewa mtalikumbuka kwa kuchinja mnyama. Na baadaye mchinja mnyama mtamuoka, na huyo mnyama mtamla kwa mboga za uchungu. Kisha mtaketi na kila baba ataketi familia yake, aanze kuwasimulia wale watoto. Wakimuuliza, baba, maana yake nini hili jambo? Mtawaambia, Bwana Mungu alitukomboa toka kwenye utumwa wa dhambi, kutoka utumwa wa Farao kule Misri, tulikuwa ni watumwa. Ndio mtumwa, wengi hawaelewi vizuri sana vijana siku hizi hawaelewi maana ya mtumwa. Mtumwa alikuwa ni mtu dhahiri ambaye ulikuwa unamnunua kwa fedha. Yaani kama unapokwenda kwenye duka unanunua simu, ni mali yako naimiliki, kiamua kuivunja, kiamua kuitupa, kuigawa, huna mtu wa kuuliza. Na mtumwa alikuwa ni hivyo, unamnunua kwa bei mnadani, unamtumikisha, ukimuua, ukimtesa, hakuna kukuuliza, hamna kesi. Ndiye alikuwa mtumwa hivi, alikuwa ni kifaa cha kutumana bwana wake. Akikichoka anaamua kumuua au kumuuza tena, anampiga bei, anauza tu kama bidhaa nyingine. Kwa sio kwenye utumwa, unajua kwamba ilikuwa ni simple. Haikuwa poa, ilikuwa ni jambo gumu. Kwa hiyo Mungu akawaambia mtakuwa mnachinja ule mnyama mnamla, alafu mtakuwa mnafanya sherehe kila mwezi wa Abibu. Mtakuwa mnafanya kumbukumbu ya Pasaka, Passover, kwa malaika alipita juu ya nyumba zetu na kumwangamiza na kuangamiza wazao wa kwanza wa Farao na wa wanyama na wa watu. Kwa hiyo ndicho alichokieleza mwandishi, ilikuwa ni siku ambayo inapasa kuchinja watu gani? Wayahudi. Na kwa kuwa Yesu alikuwa ni Myahudi kwa jinsi ya mwili, na yeye alisherehekea Pasaka ile, Yesu mwenyewe hakuchinja kwamba achinje zile nyama wakale maskini. Ilikuwa ni utaratibu na utamaduni wa Kiyahudi wa kumbukumbu ambao waliagizwa walifanye kukumbuka utumwa waliotolewa kwenye utumwa wa Farao Misri, kwa kila mwezi wa Abibu kwao, ambao na mwezi wa tatu mwishoni au wa nne katikati, wakawa wanafanya hilo tendo mpaka sasa wanalifanya. Kuna Yesu akawa ameandaa Pasaka. Wakati ameandaa Pasaka hii ya utaratibu wa Kiyahudi waliokuwa wanaufanya, hasa muulizeni IPM, Wayahudi wao, huyu mnyama aliyekuwa anamchinja alikuwa na masharti. Kwanza, mgeni asimle, na anayepaswa kumla wametailiwa. Jambo la pili, yule huyo mnyama anayechinjwa awe na mwaka huu mmoja, kondoo au mbuzi, na asiye na hila.
Toka azaliwe.
Yani akiwa na mwaka mmoja toka amezaliwa, akiwa na mwaka mmoja, kwa ni mdogo, na asiye na hila.
Yaani ila asiwe na ulemavu wa aina yoyote. Alafu anayepaswa kumla wasimle mbichi wala wasimtokose wala wasimpike supu. Inabidi abanikwe mzima mzima kama wanasema ndafu. Wanafanya ndafu ile kama ndafu, yani kwa lugha ya leo ni ndafu, afanywe ndafu. Alafu familia iketi pamoja wamle kama familia, sio ampelekee mjane yatima, hicho kitu hakipo. Sasa muulize IPM, kama unapata ili andiko na utaratibu wa kuchinja kwa Wayahudi, mbona wewe sasa mnapika supu? Mbona unapeleka kwa wajane yatima? Wapi imeagizwa? Mbona wanakula watu wengine baki? Hii ilikuwa ni familia. Na hao wanaokula nyama hizo, je, wamekombolewa kwenye utumwa wa Misri? Wanakumbuka nini? Kufiwa na mume au baba yake kufa? Hapana. Muulizeni maswali kama hayo. Hii ndio ilikuwa Wayahudi wanafanya hili. Hii ndio Pasaka ambayo Yesu ilikuwa ni Pasaka ya Wayahudi. Na hata ukienda kwenye ile mbili na nini kwenye Yohana anasema ilikuwa ni Pasaka sikukuu, ile sura ya 20 ya Yohana. Ilikuwa ni Pasaka sikukuu ya Wayahudi. Wanakumbuka kama unavyoona siku ya Tanzania kila tarehe 9 Disemba tuna kumbukumbu ya nini? Ya kutoka kwenye ukoloni wa Mwingereza. Serikali wanaweza kupika chakula, wakaserebuka uwanja wa Taifa, ikafanya michezo mbalimbali, ni kumbukumbu inafanyika. Sasa yeye anainasibisha na imani zake za kishirikina za kutoa makafara na kwenda kuangusha jumba bovu wale watoto yatima na wajane. Umetoa yale makafara yako, alafu ile minyama na kwenda kuwapa wale watu. Wapi na wapi? Asiingize kwenye maandiko. Mimi ndio ugomvi wangu na yeye. Asiingize kwenye maandiko kama camouflage, kujificha kwenye maandiko, wakati nyuma ya pazia, behind skin, ana agenda zake za siri. Hicho ndicho mimi sitaki hicho kwa Prophet IPM. Asiingize kwenye maandiko. Aseme tu imani yangu ni makafara na wapo yatima na wajane, full stop. Asiingize maandiko ili kupata kichaka cha kujifichia, kuwadanganyia watu. Kwa behind skin ana malengo yake anayojua yeye kwenye kuchinja wale wanyama. Jambo lingine akawa anasema kwamba Ibrahimu alichinja. Aliona jambo hilo, baba wa imani. Ibrahimu ni baba wa imani ya Kikristo. Kwa misingi ipi? Ni baba wa imani ya Kristo kwa misingi ya kwamba Kristo, channel ya Kristo mwokozi wetu ilianzia kwa Ibrahimu. Ibrahimu ukianzia Mathayo sura ya kwanza ile inaeleza vizuri sana vile vizazi 14 14 mara tatu mpaka Yesu. Isaka kamzaa Yakobo, Yakobo wana 12, wana 12 kuna Yuda, Yuda pale kuja kwa habari ya Yese, Yese Daudi, kuja mpaka Yesu. Hata Ibrahim baba wa imani, kwa maana imani yetu ambayo imejengwa na Yesu Kristo, ile Ibrania 12 nasema imani yetu mwanzilishi ni Kristo, anatokea katika uzao wa Ibrahimu. Lakini pia Ibrahimu ni baba wa imani kwa maana kwamba Mungu alipomuita toka Uru wa Kaldayo, nchi yako ya asili, uone nchi ya kigeni moja wahi kufika, hakuwa na swali, akaenda kwa imani. Nchi haijui, na sio kama siku hizi kuna magari, kuna simu, unatumia habari ya ramani, unaulizia, hiyo kitu haikuwepo. Unaambiwa kusini ni hapa, anaanza kwenda mpaka atakaposema stop, nchi umeshafika ni hii. Ibrahimu akafanya kwa imani, akavuka mabonde na milima akiwa ni mgeni mpaka afike ile nchi. Akaitwa baba wa imani kwa kuamini Mungu bila kuona hiyo nchi wala kuijua, akaamini hiyo nchi ipo na Mungu atamfikisha. Ndio tumuita baba wa imani Ibrahimu. Lakini akawa anasibisha kwamba Ibrahimu alichinja, alichomekea neno. Amekuwa akihubiri maneno mara nyingi akisema Ibrahimu alichinja ili afanikiwe. Akasema Kristo ili mfanikiwe inabidi mchinje. Ibrahimu alichinja, alikuwa tajiri akachinja, Suleiman alikuwa tajiri Suleiman akachinja. Ni uongo. Hakuna andiko lolote ambalo linasema Nabii Sulemani ama Nabii Ibrahimu baba wa imani alichinja kufanikiwa. Hilo andiko alipo. Wao walikuwa wanachinja kwa maana ya kutoa dhabihu. Dhabihu ni sadaka, tofauti na kafara. Kafara ni kitu kingine, dhabihu ni kitu kingine. Walipokuwa wanachinja ilikuwa ni dhabihu, yani sadaka ya kuteketezwa, sio wachinje ili. Muulizeni Prophet IPM siku nyingine, nyinyi waandishi wa habari. Mwambie bwana, hebu ngoja kwanza, hebu tupe andiko ambalo linasema Ibrahimu alichinja akapata utajiri, hebu tusomee na hebu na sisi tuone. Na nyinyi mnajua kusoma na kuandika bwana. Mwambie na wengine wa Kristo, mwambie hebu tuangalie maandiko hayo yanayosema Ibrahimu alichinja kafara akapata mali. Hebu liko wapi? Na muulizeni siku nyingine IPM kwamba jamani IPM wewe unasema ili ufanikiwe utoboe uwe tajiri lazima utoe kafara wanyama, ng'ombe 10, 20, mbuzi 40, 30 ili upate tajiri utoboe. Muulize bwana, tunaomba tuonyeshe maskini aliyekuja kwako umeshachinja zaidi mara 4 mara 5 akawa tajiri na magari, majumba, ghorofa, yuko wapi?
Amesema na matajiri 20 hadi sasa hivi ambao wamechinja.
Ndio mumwambie sasa Matajiri 20, mwambie waliochinja ni wangapi, hebu tuonyeshe, na serikali ama jamii thibitishe kwamba huyu kweli tunamjua miaka 3 iliyopita alikuwa ni maskini kabisa, akachinja mbuzi, baadaye magari akaja na akakuleti. Asiongee tu jumla, yaani mumbane IPM, mwambie tunaomba ukakuleti, usitumie, kwa wazungu wanasema you cannot use general language, usitumie lugha ya jumla na matajiri 20, calculate. Hiyo magari yalishuka kama mvua vup, hiyo ghorofa ilishuka kama mvua vup. Hebu calculate utajiri aliupataje baada ya makafara. Aseme jamani, hela zilishuka zikashuka huu kwenye kapu, akanunua gari, akanunua, awaeleze.
Labda watu wangetamani kufahamu kafara ni nini kwa upande wako wewe, unafahamu vipi kuhusiana na kafara?
Kuhusu kafara, kafara maana yake ni tendo la kuchinja mnyama au kutoa kitu kwa kufanya jambo ili kufidia dhambi au kufidia kosa au kujikomboa kutoka adhabu fulani au kuweka ulinzi. Kuna pande mbili, kuna kufanya kafara kwa maana ya Mungu na kuna kufanya makafara kwa maana ya mashetani. Mara nyingi wanaotoa makafara kwa maana ya kufanya utajiri na kupata mali hufanya kwa ajili ya ulinzi, kulinda mali zao, kulinda biashara zao, familia zao. Hao ni washirikina wanaodanganywa na shetani kwamba mkitoa makafara haya mtapata ulinzi wa mali, mtapata ulinzi wa familia, mtapata ulinzi wa vitu gani. Lakini upande wa Mungu kafara, kwa maana wana wa Israeli walielekezwa na Mungu kwenye ile mambo ya Walawi kuanzia sura ya kwanza hadi ya 7 kwamba mtakuwa mnatoa kafara ya wanyama kwa maana ya kupata msamaha wa dhambi. Kwa kafara maana yake ni kuchinja mnyama au kutoa kitu au kufanya jambo ili kufidia dhambi au kosa au kujikomboa katika adhabu fulani.
Okay, hapo hapo.
Naam.
Kwa ibada za Prophet IPM hizi za kafara, kwa labda definition ama kategori ipi ambayo unamweka Prophet IPM kulingana na ibada zake? Unamweka kwenye engo
Ni mshirikina. Nasema kwa kinywa wazi, IPM ni mshirikina kabisa.
mshirikina kivipi? Na watu wengi wanamwamini na kafara anazidi kuzifanya, na kama hivyo tunaelekea kwenye tukio la Pasaka.
Ujue siku zote ushirikina kwa mambo ya kishetani yana nguvu kubwa. Ujue siku zote mambo ya kishetani yana nguvu kubwa. Yana nguvu kubwa sana. Maana unajua mtu akishapigika siku zote, unajua mtu mwenye shida, mwenye uhitaji, unapoongea vitu ambavyo anaona kama vitamfikisha kwenye lengo lake, anaitikia haraka. Mtu akiwa kwenye shida tu anamwambia jamani, ukija ukajipaka labda kinyesi utapata utajiri, mtu yuko tayari afanye hivyo. Anakuwa ameshavurugwa, amechanganyikiwa. Kwa hiyo engo aliyotengeneza yeye ya kujenga madhabahu ya kuchinja, ile ni madhabahu tunasema kibibilia ni madhabahu ya Yezebeli, ni madhabahu ya bahari. Yaani madhabahu si ya Mungu. Nimesoma hata kwenye Makorinto hapa, kwenye Makorinto wa kwanza 10:23 kwamba ile hizo anazozifanya IPM wala sio vya Mungu. Hebu tuone maandiko anavyosema hapa. Anasema Wakorintho wa kwanza sura ya 10 ule mstari, alikuwa anaonya Wakristo kuchanganya abana ushirikina au kizungu syncretism ni kuchukua baadhi ya vitu vya Kristo ukajumlisha na vitu vya kishetani au vya kipagani ili upate jawabu kwamba Mungu nisaidie na umejisaidia. Anakwenda kwa mganga au anakuja kanisani aombewe na mganga anaeliza nayo. Huo ndio ushirikina, unashirikisha Mungu kwenye vitu vya nini? Vya kidunia, vya kishetani na vya Mungu, ndio ushirikina huo. Sasa Paulo mtume akawa anaonya Wakristo kuhusu mambo haya ya roho za makafara haya. Anasema kwa maana kwa ajili ya wapenzi ikibidi baada ya sanamu, nasema kama watu wenye akili, fikirini ninyi ninenalo, kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate wetu umegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi ni mwili mmoja. Anaendelea kwa sivyo mstari, basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushiriki katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Mungu wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Paulo mtume anaonya Wakristo kwamba msifanye syncretism, ushirikina, huku mnakwenda kwa Mungu, huku mnatoa makafara, mnasema tupate mafanikio. Anasema no, hii kitu msifanye, mnamkosea Mungu na Mungu anamtia hasira. Sisi hatuwezi kushiriki meza ya Bwana, sisi tutakaswa na Wakristo, alafu tukaenda kutoa makafara. Haya makafara nyinyi mnajua ni watu wazima.
Wamekuwa wanatoa makafara ambao ni watu washirikina wenye malengo ovu. Na ina hizi ibada kutoa makafara zilianzia miaka mingi sana ya nyuma. Walianza kutoa hizo makafara, walianza makafara ya kutoa mbuzi, baadaye ng'ombe, mara mtu. Wanaangukiaga huko. Ndicho wanachokifanya. Na siku nyingine mumuulize, unapofanya yale makafara yale ya watu kutoa makafara, hebu turekodi kabisa live, watu tena tuwe live, watu waone. Hawezi kukubali kwamba njoo kwenye chumba cha siri mtu anamfanyia matambiko makafara yale, uone ni Mungu anahusika pale, hawezi kukubali. Hii anayochinja mbuzi pale, hiyo danganya toto hiyo, behind kuna mambo mazito. Nyinyi mwambie siku moja tunakuja sisi tumejipanga. Wakati wanatoa makafara ya matajiri wapate utajiri, tuone unavyowafanyia, uje uone mbilinge iliyoko huko. Utaona majoka hapo, utaona madudu ya kutisha na mwenyewe uweze kuvumilia.
Kwa IPM.
Ni kwa IPM hiyo hiyo
Kwa kuna mambo ya kutisha.
ya kutisha mno, hata mwenyewe siku Mungu amfichi mtu. Ndio maana siku hizo anasema ogopa Mungu na teknolojia. Siku moja alisema yeye mwenyewe kwamba kuna nirekodi video hii hapa. Jamaa alikuwa anamtolea kafara pale kijana mmoja, muone kilichotokea. Na nimerekodi hii hapa, anaweka juu, nimerekodi hii hapa. Hey, inakuja joka. Unajua anakuwa anaongea PM, unafanywa kafara, unasoma kisomo, anakuja joka kwenye bahari, sio kwamba anaongea, ni yeye mwenyewe anafanya. Ni yeye mwenyewe anafanya yale makafara. Ni yeye alikuwa anasema wanamjia viongozi mbalimbali, anasema twende uwanja wa nini? Uwanja wa vita Bagamoyo. Lakini leo kama kufanya hadharani, sasa yeye anakuvuta na kuingiza. Toa mbuzi 10 20, ukishanogewa twende uwanja wa vita ukaone balako. Yeye mwambie.
Okay. Lakini pia aliongeza kwamba wachungaji wengi sasa hivi wanajinufaisha wao, unakuta waumini wao hali zao ni ngumu sana, na kama hivi mnavyozungumza, labda wengine labda mnakuwa labda mna roho za wivu ndani yenu, na ndio maana mnampinga anachokifanya,
Anachosema si kweli kwamba wanatajirika, waumini wao ni wako hoi, si kweli. Wachungaji si matajiri.
kwamba wachungaji mnajinufaisha nyinyi, waumini wenu wako hoi, ndio maana yeye anafanya ibada za kafara, anasaidia watu na zile nyama zinakuwa zimenenewa maneno.
Anachosema si kweli. Muulize swali. Au washirika wako uliokuwa nao na miaka 3 4 5 pale, wangapi wametajirika? Muulize swali tu kwamba tunaomba utupe tupate maisha yao nyumbani, tunakolala, wanavyokula. Muulize swali hilo.
Alizungumza juzi kwamba tayari kuna baadhi ya waumini wake kama 20 hivi tayari washajivunia,
Asiseme 20, mwambie waumini wake. Hiyo ni kwa kitu kimoja. Unapotaka kuvutia watu unaleta danganya toto. Unaleta danganya toto pale mbele ili uwavutie watu. Lakini hata ukisema si kweli kwamba kuna wachungaji wanajinufaisha kuliko washirika, si kweli. Wachungaji si matajiri. Labda unajua kuna wachungaji wa aina mbili. Kuna wanaosema wachungaji watu wa makafara ambao ni jamii yake. Wanaweza kuonekana wao wana utajiri huo. Kuna kuonekana kwa macho akashumu kwamba wana utajiri huo. Kwa upande wa kunufaika kama Wakristo waumini, kuna utaratibu wanaoelekezwa wa kibiblia. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28, ukisoma ile Mathayo sura ya 6, imeeleza vizuri sana kwamba ili uweze kutajirika lazima kwanza ushike sheria, amri na kanuni za Mungu zote, yaani uishi maisha matakatifu. Na ndio maana hata yeye ili wapate utajiri wa makafara yake kuna kanuni lazima wazifate.
Kanuni zipi hizo?
Yeye mwenyewe amesema japo uchinje mbuzi watatu wanne, kuanzia mbuzi 20 40, ukichinja chini hapo hamna. Umeona masharti yake hayo? Kwa hata makafara yafanya ambayo ni ya kishetani yale, yana masharti yake.
Labda kwa muda ambao umeanza kumfuatilia Prophet IPM ni muda gani mpaka sasa hivi?
Naam. Nina muda karibia mwaka na nusu sasa.
Mwaka na nusu mpaka sasa hivi hujawahi kuchukua labda hatua yoyote kutafuta labda namba ya simu, kufanya mchakato wa kuonana naye ama kuzungumza naye chochote, kumshauri kuhusu ibada zake?
Ameshauriwa, mimi sijawahi, ila wengi wamemshauri, wamemwambia IPM, na ndio maana mwenyewe anasema, hata alikuwa anaongea na nyinyi, anasema anapigwa vita sana na wengi hawataki kuelewa, ni wagumu sana kuelewa. Lakini pia mkumbuka alikuwa ni Muislamu yeye. Ameingia kwenye Ukristo, vitu vingi havijui, bado ni mchanga sana kiimani.
Kwa hiyo ameingia kwenye Ukristo, vitu vingi havijui,
Haelewi chochote kuhusu Biblia. Na muulizeni siku moja, umewahi kusoma chuo cha theolojia? Akakwambia ndio, mwambie ni chuo gani, twende tukamhoji mwalimu wako na utuonyeshe kile cheti, na mwalimu tumuulize kile chuo kinachoaminika ndani ya Tanzania cha theolojia. Unaambia mkuu wa chuo alikuwa nani, chuo fulani, tukawahoji.
theolojia, kujua dini, kujua.
Kujua dini, maana bidi kama kutoka kwenye Uislamu kwa mfano, aje akae chini ya maulama wa Kristo afunzwe dini.
Okay.
Sio cha miaka 7 mpaka 10.
Kwa muda gani anatakiwa?
Naam. Kwa mfano akisoma kwa mfano theolojia certificate ya diploma ni miaka 3.
Miaka 3.
Akienda kwenye upande wa degree ni miaka, hana ajui chochote nini, yani ni maamuma.
Soma.
Anapondanga pondanga maandiko. Unajua Yesu alisema hivi, kipofu akimwongoza kipofu wote ni shimoni. Anaowaongoza wengi wamekuja kwa sababu ya shida, kutaka utajiri. Hawana mpango na Mungu wala wokovu, ni kupata utajiri. Ni kwenye kilinge cha mganga pale. Kwa hiyo hawajui chochote. Anaposoma maandiko, Pasaka kuchinja, unaona Pasaka kuchinja bwana, sawa wale chochote. Lengo ni utajiri tu, mwingine hawahusu. Kwa hiyo hajui chochote kuhusu maandiko.
Mimi nataka tufahamu kitu kimoja. Kwa namna kama hivi wachungaji kukosoana, japo ni kuwekana sawa, ili kweli ya Mungu iendelee kuonekana kwa watu. Labda waumini ama washirika ama Watanzania kwa ujumla wanapata picha gani endapo kama hivi mtumishi wa Mungu kiongea hivi kuhusu IPM, unakuta kuna mtumishi mwingine anaongea hivi, tunawaweka Watanzania kwenye engo ipi?
Kwanza ujue Biblia inasema kutakuja manabii wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo. Kipimo cha Mkristo ni neno la Mungu ambalo ni Biblia. Kipimo cha mchungaji, Yesu alisema manabii wa uongo hawataota pembe, mtawatambua kwa matunda yao, matendo yao na mafundisho yao. Kwa yeyote anayefundisha kinyume na Biblia, ana mafundisho yake kichwani mwake, anaamua alazimishe Biblia iseme isichosema, huyo tunamkosoa kusaidia waumini wasipotezwe.
Okay.
Maana waumini wengi hawana ufahamu wa kutosha, ndio maana sisi tumewekwa kusaidia waumini hao.
Waumini wake wanapotezwa.
Vibaya mno, yani vibaya mno, hawajui chochote, yani wanapotezwa. Kwa mfano ukisoma Biblia nyaraka zote kama za Mtume Paulo ziko 27. Kwenye nyaraka zote hizo nyaraka 27 za Agano Jipya, zote zilikuwa ni protect imani ya Injili. Ndio maana Paulo mtume anasema kwenye Timotheo wa pili 4:7 anasema imani nimepiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Kwa hiyo tunaweka waumini kwenye engo ya kutopotea, kuambia, na hatuwezi kukaa kimya. Ndio kazi sisi wachungaji tumeitiwa hilo, kulinda kanisa na mafundisho potofu. Kwamba hata ukisoma kwenye Tito ile anaeleza vizuri kwenye Thesalonike, Paulo anaeleza vizuri kwa Tito kule. Anaambia watu hao yabidi wazibwe vinywa vyao ili wasiendelee kupindua nyumba nzima kwa kufundisha mafundisho potofu, kwa kuwadanganya watu wakisikiliza mafundisho ya mashetani ya udanganyifu. Ukisoma hapa kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 3 imeeleza hilo jambo.
Timotheo wa kwanza,
Ile sura ya 3 ile imeeleza jambo hilo kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani wakisikiliza mafundisho ya mashetani, mafundisho ya udanganyifu, watadanganya watu. Unaona? Watadanganya watu. Sasa ni lazima, ni Timotheo wa pili sura ya kwanza, sorry.
Timotheo wa pili.
Kwa ni lazima haya maandiko tusaidie watu. Kwa hiyo tunapokosoa tunakosoa, lakini wa Timotheo wa pili sura ya 3, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasiotii wazazi wao na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika, watakuwa kuwa wanafuata mafundisho ya mashetani. Nyakati za hatari sana, wataitenga na imani watu wakifata mafundisho ya udanganyifu na upotofu.
Okay. Lakini waumini wake hawajawahi kuzungumza popote kwamba mtumishi wetu hayuko sawa.
Hawezi kuzungumza jambo sio lijua ni usiku wa giza. Wale ni vipofu kama alivyo kipofu mchungaji wao, kwa hawezi kuelewa chochote. Na mara nyingi unakuta kuna maroho yanawafunga ufahamu, wanashindwa kuelewa.
Hivi kuna namna mchungaji anaweza kuwafunga waumini wake wasielewe chochote?
Unajua iko hivi, anapokuja mtu akakufundisha jambo ambalo hulijui, utaamini kwamba ni kweli, na unaamini kwamba ni kweli, si hujui. Sasa wakati ule, kwa mfano, tulikuwa ni watoto, labda mama kaenda kujifungua, baadaye yule mtoto, wewe mdogo wako kamnunua dukani, unafurahi. Kanunua mama mtoto dukani wa kiume, unafurahi na unaamini kama mdogo wako mama. Lakini ukishakuwa mtu mzima ukatambua, utaamini jambo hilo? Hapana, huwezi kuamini jambo hilo. Kwa hiyo wanaokwenda kule, kwanza kumbuka, hawana msingi wote wa Biblia. Hawajui chochote kwenye Biblia. Kwa hiyo chochote wanachosomewa wanaamini kwamba ndivyo kilivyo. Na ndio maana tunasimama hapa kwamba jamani, mliosomewa hivi mmepigwa changa la macho, sio kweli. Kwa mfano alisoma andiko la 22:7 Luka kwamba Yesu alichinja. Kuna andiko Yesu alichinja hapo? Inasema ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka iliyopasa kuchinja.
Aliwatuma wanafunzi wake wakachinja.
Hakuna ambalo hakuna kuchinja, hakuna. Alisema ukatuandalie Pasaka chumba cha gorofani. Sio kwamba aliwaambia mkachinje. Kuandaa Pasaka ilikuwa na maandalizi mengi kwanza.
Ilikuwa mikate isiyotiwa chachu inaandaliwa, inaokwa, inatengenezwa, mnakaa sehemu kama familia. Yesu familia yake ilikuwa ni wale wanafunzi 12, akakaa nao kula Pasaka. Yeye aliwaagiza wachinje, hilo andiko alipo.
Okay. Labda ikitokea sasa hivi mtumishi wa Mungu ukakutana na Prophet IPM, utamwambia neno gani kubwa zaidi kuhusu ibada zake za kafara na yani ibada yake kwa ujumla?
Nitakachomwambia IPM, nitamwambia IPM fanya toba haraka.
Afanye toba.
Wewe ulikuwa ni Muislamu, ukaja kwenye Ukristo, hukutaka kukaa chini ya maulamaa. Na mkamuulize baadaye, baba yako wa kiroho ni nani? Maana kuna msemo unaosema hivi, ukitaka nikujue Max ni nani au Zoni, au Zoni ni nani, Zoni ni simulizi, Zoni wewe ni nani, au PTV TZ ni nani, usinisimulie, nionyeshe marafiki zako, ndio utanipa picha wewe ni nani. Kikuta ni wavuta bange, walevi, jua una ni wale wale. Kuta ni majambazi kwenye jamii waaminika, jua ni wale wale.
Kwa hiyo tumuulize baba yake wa kiroho ni nani?
Muulizeni IPM, uliokoka kuwa Mkristo mwaka gani? IPM A.
Tumuulize.
Mumuulize. Swali la pili, baada ya kuokoka, baba yako wa kiroho aliyekufundisha ABC ya Ukristo ni nani na kwa miaka mingapi?
Okay.
Na baada ya hapo uchungaji huu uliitwa lini kuwa mchungaji? Prophet kuwa prophet. Alipo prophet ni nani? Lakini baba yako wa kiroho ni nani? Na je, chuo cha Biblia kinachoaminika Tanzania ulichokisoma ni chuo gani cha theolojia? Nani alikuwa mwalimu wako hicho chuo? Tukawaoji tujue darasani ulikuwa unaelewa mauelewi. Mkamuulize vizuri tu kwamba yani mkamuulize vizuri, mchimbue, na ndio kazi ya waandishi hiyo, mchimbueni. Na maswali mkimoja asirukeruke mkasema amina, amwambia ngoja kwanza hujajibu vizuri. Maana mtu upiga papa papa papa, msema ngoja kwa nini watu wazima. Mseme hii sio siasa, turushane rushane. Hii ni kweli ya Mungu, tusidanganyane na sisi tukapotea. Mumbane kwenye engo, atoe majibu yaliyonyoka. Baba yako kiroho ni nani? Aliyekuongoza sala ya toba ukawa Mkristo. Ulibatizwa lini? Na aliyekubatiza baba yako aliyekubatiza ni nani? Aliyekupeleka chuo kukulipia ada ni nani? Ulilipa mwenyewe hicho chuo ama ulilipiwa na mtu? Na baada ya hapo uliingia ingiaje kwenye dhehebu uliokuwa nalo? Dhehebu lako iliingia ingiaje huku? Nini kilikusukuma?
Kuja kwenye Ukristo.
Kuja kwenye sana dhehebu lake.
Okay, the black.
Muulize kwa nini, kama sema ulikuwa na dhehebu hili, kwa nini uliliacha ukaanza dhehebu lako mwenyewe? Kwa nini?
Okay.
Muulizeni maswali ya msingi sana.
Hujawahi labda kutafuta namba yake ili uweze kumpigia simu?
Namba yake sina. Namba yake sina. Natamani namba yake nikiipata,
Uko tayari kumpigia simu sasa hivi?
mpigie simu, iko tayari. Mpigie simu. Kama ipo mpigie simu. Pigie simu. Mwambie afanye toba haraka. Mungu ni mwenye rehema, atubu, arudi akae chini ya maulama wa Kristo, afundishwe ABC ya Kristo na Biblia. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Biblia hii sio jambo jepesi. Unaposoma andiko lolote lazima kuna maswali kadhaa ujiulize. Ili andiko nani mwandishi? Alimwandikia nani? Lini?
Okay.
Wakati gani? Na huu ujumbe huyu aliyeandika mwandishi na waandikiwa walikuwa na uhusiano gani kiroho na kimwili? Na je, ujumbe huu kwa waandikiwa hawa ulikuwa ulengo lake? Ujumbe huu ulikuwa unaonya, ulikuwa na shauri, ulikuwa unakemea, ulikuwa unalaumu, ama ulikuwa na hukumu ujumbe huu? Na kama ilikuwa na kulikuwa na tatizo gani mpaka waandikiwe ujumbe huu? Na je, kama kulikuwa na tatizo, suluhisho ni nini la tatizo hili?
Sawa sawa.
Haya maswali yote lazima upate majibu 100%. Sio usomee tu imeandikwa akamwambia Isaya mtakwenda nchi ya ugeni, Bwana amesema miaka 70. Amina. Jamani, maana nani alisema mtakaa ugenini miaka 70? Kwani wakae miaka 70? Na miaka 70 watakuwa na lengo ni nini wakae miaka 70? Na kwani wakae miaka 70? Baada hapo nini kinatokea? Na kwa nini? Unachona unaona okay. Ukishatambua sasa, na baadaye sasa baada ya kufanya hilo jambo inaitwa exegesis. Exegesis. Kitaalamu kitheolojia inaitwa exegesis. Exegesis ni kutaka kujua maana ya kwanza ya mwandishi. Unajua Biblia iliandikwa katika tamaduni na lugha, tamaduni na mazingira tofauti na tuliokuwa nayo leo sisi. Na kama kwa mfano mtu kaandikia Waefeso, Paulo kaandikia Waefeso, haliwezi kuwa neno la Mungu kwetu sisi leo Tanzania bila kuwa neno la Mungu kwanza kwa Waefeso. Enyi Waefeso, fanyeni 1 2 3. Je, kwenye Waefeso huu haraka Sisi kama Watanzania mila zao, desturi zao zinahusiana. Maana kumezalishwa imani potofu nyingi kutokana na maagizo ya watu walioagizwa kulingana na tamaduni zao, unaabia kuyaleta kwetu leo. Kwa hivyo wasema, anasema anawaandikia Warumi, salimianeni kwa busu takatifu, kumbatianeni na msalimie kwa busu. Sasa leo uilete kwetu, mnamaliza ibada unampiga busu mke wa mtu, sio kesi. Akikuuliza imeandikwa, Paulo ameagiza tusalimie kwa busu takatifu, mwa mwa, unaleta kesi. Lazima ujue Mtume Paulo aliwaandikia watu gani, desturi na mila zao zilikuwaje leo. Kumbe wao walivyokuwa mpaka leo wazungu kukumbatiana wao, anambusha vuna shauri jao ni jambo la mwana wa kike, mke wa mtu mwenzake, wala hamna shida. Sio tamaduni zetu sisi. Kwa lazima ukae ukijua, usio kutumia andiko bila kujua, na baadaye unakuja kitu kinaitwa hermeneutics. Kwenye upande wetu sisi kama Wakristo leo wa Tanzania, ama kweli ya Mungu ya milele sio badilika ni ipi? Kwenye waraka huu wa Efeso, kweli ya Mungu ya milele inayo apply kwa Waefeso na kwetu sisi leo ni ipi? Ndipo unakwenda kufundisha watu. Huo ndio waandishi wa habari, utaratibu wa Biblia. Kwa hiyo wachungaji tuna kazi nzito sana tunaposimama kufundisha neno la Mungu, tunakuwa tumechimba na kuchimbua kweli kweli. Lengo na nia tusilishe watu matango pori kama IPM. Mimi leo ni mwaka wa 7 nasoma chuo cha Biblia. Mwaka wa 7 huu.
Bado hujamaliza.
Bado sijamaliza.
Okay, sawa sawa. Kwa kumalizia malizia tu mchungaji, tunatamani tufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Endapo utafahamu kwamba huyu ni baba wa kiroho wa Prophet IPM, utamwambia kitu gani?
Baba wa kiroho nitamuuliza, hivi ndivyo ulivyomfundisha mwanao Ukristo? Ulimtoa kwenye Uislamu ukamtoa kwenye Ukristo ukamfundisha mafundisho haya kafara? Kama ndivyo wewe mbona huyatoi? Kama ndivyo hivyo mbona wewe huyatoi makafara hayo? Nitamuuliza. Ndio lengo langu kumjua baba yake, maana sio baba mwingine anayetoa makafara kama hayo kama yeye sijamuona Tanzania. Nimuulize, wewe ndio uliyemfundisha haya kwa Biblia, kwa andiko gani? Natamani siku moja IPM kama naweza mtafute fanye mdahalo mimi na yeye. Tufanye mdahalo.
Mwalimu, kwa swali la mwisho.
Asante.
Kwenye Biblia sehemu yoyote inakataza mtu kutoa kafara ili apate utajiri?
Ndio nimesoma hapa kwenye Wakorinto wa sura ya 10 kwamba makafara wanayatoa haya wanatoa kwa mashetani, hawatoi kwa Mungu. Wanatoa kwa mashetani, na anasema sitaki nyinyi mshiriki na mashetani pamoja na Mungu. Marufuku. Maana Yesu alishamaliza. Yeye ndio kafara ya milele, yeye ndiye Pasaka yetu. Tumesoma ile Wakorinto wa kwanza 5:7 kwamba Pasaka yetu amesha kutolewa, yani Kristo. Ukisoma hata ile 10 kwa mfano hii hapa, nisome andiko la mwisho hili, Ibrania 10 hii imeeleza vizuri sana. Ni marufuku na ni haramu kutoa makafara kupata utajiri. Hizo ni ibada ya shetani. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 22 imeeleza vizuri sana. Anasema hivi, dhabihu ya Kristo ni ya mara moja. Anasema kwa hiyo maana haiwezekani sadaka. Anasema hivi, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yajayo, wala sura yenyewe, mambo hayo kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, yani Yesu asema, dhabihu natolewa ukutaka, lakini mwili uniwekea tayari. Sadaka kuteketezwa na sadaka dhabihu ukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa niyafanye mapenzi ya Mungu. Hapo asemapo dhabihu na matoleo na sadaka ya kuteketezwa hizo na dhambi kuzitaka wala kupendezwa nazo. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa lile la kwanza na kusudi alisimamishe lile la pili. Kwa hiyo kwa Mkristo ni haramu kabisa kutoa kafara ili upate utajiri. Ili upate utajiri ukitoa makafara, wewe ni mshirikina, wana mbinguni. Kwanza wewe si Mkristo. Yaani mtu anayetoa makafara si Mkristo. Kajivisha jora Ukristo tu, lakini kimsingi sio Mkristo. Kafara yetu ni moja, Yesu Kristo, ni package kubwa. Ili upate utajiri kama Mkristo, uishi maisha matakatifu, ufuate sheria na maagizo ya Mungu. Yesu ameeleza vizuri sana kwenye Mathayo sura ya 6. Kisha ufanye kazi kwa bidii. Fanya kazi ya ubunifu kama ni biashara. Fanya biashara kwa kufuata kanuni za kibiashara. Uwe na bajeti na utaratibu wa matumizi unaotumia. Unapoangalia kitu kununua au kufanya kitu, hii kitu ni hitaji au ni takwa. Uwe na bajeti ya maisha yako wewe mwenyewe na kufanya kazi kwa bidii. Nyinyi tunasema kujilipua, yani ujilipue kama nyinyi kwa mfano waandishi wa habari. Mnatoka maeneo mbalimbali, tembea kwa miguu, mnapanda bonde na milima. Lengo na nia, mnafanya kazi kwa bidii ili mila zenu zikue, ziwe kubwa za kimataifa, na matelevisheni makubwa. Hiyo ndio dawa ya kufuata kanuni, sio kutoa makafara.
Kwa ni hivyo tu.
Sawa, tunashukuru. Kuna